Değil.
Okay, basi alimwambia ndoa yetu sisi ilikufa sio kwa sababu hatupendani, ila kifo cha mtoto ndo ambacho kilikuwa kimesababisha. Anaambia Ozlem, naomba unisamee, maana nimekukumbusha mambo ambayo yalikuwa tayari yameshapita.
Ben bu konuyu açıp seni üzmek
Najua huko katika wakati mgumu sana. Alafu anampapasa. Kumbuka Nedim anampenda sana Ozlem, ila alinyang'anywa tutonge na Ali. Ali naye anakuja kwa mbali, anawaona wakiwa wanashikana shikana. Tumesema X lazima ateseke. Sasa inakuwaje anataka kunenepa? Ali,
Gidiyoruz Ozan.
tunaondoka hapa Ozlem.
Ne oldu?
Akamwambia hebu subiri, wapi tena? Unaenda wapi?
Ali.
Hasira gani hizo Ali?
Seni gören de bizi kıskanıyorsun falan zannedecek.
Naona kama vile mnacheza sini ya wivu wivu hivyo.
Özlem, Ali ayrıldığınızı pek kabul...
Una wivu eh? Mimi nachojua kwamba naona kama vile Ali hajakubali ile talaka Ozlem. Yaani akubaliani na talaka. Bado anakupenda.
Görüşürüz Özlemciğim.
Tutaonana mpenzi Ozlem.
Bekle Ozan.
Hebu subiri kidogo. Basi Ozlem anatabasamu, anajua kumbe bado jamaa ananitaka huyo. Anambia sikiliza Nedim.
Dedim. Sana
Hivi si nilikwambia ukae mbali na familia yangu? Sitaki uisogelee. Mbona unashindwa kunielewa?
Ya.
Akamwambia hebu subiri kidogo.
Nereden buluyorsun?
Hivi unapata wapi hiyo haki?
Biz onunla boşanmadık.
Hivi hamjapeana talaka? Haujapata talaka?
Bir kadın.
Huyu mwanamke yuko huru. Anatakiwa apendwe na mtu yeyote yule.
bak.
Akamwambia sikiliza.
Seni bir defa uyardım.
Nimekuonya mara ya kwanza.
Eğer
Kama nikikuona tena karibu na familia yangu
seni ailemin yanında yöresinde görürsem bedelini çok ağır.
utalipa kwa hili.
Merakla bekliyorum.
Basi nasubiria, maana inavutia sana. Ali anamchimba mkwala mwalimu wake. Mwalimu anataka hiyo.
Benim yanımda görünce yine kıymete bindi.
Amesema safari hii sitaweza kukubali ese.
Ama bu sefer onu sana kaptırmayacağım.
Yaani safari hii siwezi kukuachia huyo. Huyo lazima nimchukue. Safari hii lazima nimchukue Ozlem wangu. Basi wakati mambo yote yanaendelea, Sevda anaangalia. Kwa hiyo kasema ana wivu, anamuonea wivu.
Kıskanıyorsun onu işte. Kıskan.
Kwa hiyo anampenda manake. Basi kitendo hiki kilimuumiza sana Sevda.
Ha?
Unafanya nini Ozlem?
Gitmeyeceksin dememe rağmen
Kwa nini kuja kuonana naye wakati nilishakukataza usionane naye?
Ya.
Akaambia hivi, hebu niache kwanza. Kwa nini lakini?
O bizim aile dostumuz, arkadaş.
Lakini ni rafiki yako wa zamani.
İstemiyorsun söyle o zaman.
Na kwa nini hutaki nionane naye?
sebebini boş ver.
Amesema usiniulize sababu.
Görüşmeni
Wewe fanya vile ambavyo mimi nakwambia. Hiyo inatosha?
Ali.
Haitoshi Ali.
Madem ben senin artık hiçbir şeyin değilim.
Wewe si mtu yeyote kwangu.
Ne görüştüğüme, nereye?
Mimi siwezi kuingilia katika maisha yangu.
Sen Sevda'na karış.
Umeelewa? Wewe unatakiwa umuingilie Sevda, sio mimi. Fuatilia maisha ya Sevda, sio maisha yangu mimi. Mwamba tujajua ni wivu ama na jambo lingine. Ndugu yako sijui kamfanya nini Ahmed. Anakuja kwa Duygu sasa. Amesimama hapo kama mlinzi vile. Au kama ile midoli ambayo inatundikiwa nguo. Duygu baada ya kumwona anakuja, nini kimetokea? Una nini?
Ne oluyor?
Ha?
Bana
Akaambia mimi,
Ahmet konusunda niye yalan söyledin?
kwa nini ulinidanganya kuhusu Ahmed?
Ne diyorsun sen?
Unamaanisha nini?
Ahmet'le konuştuk biraz da.
Nilizungumza na Ahmed.
Bana kim olduğunuzu,
Ameniambia kila kitu. Yeye ni nani kwako?
işte ne olduğunuzu
Mambo yenu yote ya nyuma ameniambia.
anlattı.
Kila kitu ameniambia.
Evet.
Na sasa
Bana söylemen gereken asıl şey
kwa nini hukuniambia? Kwa nini ulinificha yote haya?
benden.
Ha?
Ahmet'e bir şey yap.
Hivi hujamfanya chochote Ahmed kweli wewe? Si ndio?
Pilot ona bir şey yap.
Watu niambie hujamfanya kitu lakini akaambia kwa mimi niko hivyo eh.
Ya ben bu haldeyken bile sorduğun soruya bak.
Angalia maswali ambayo unaniuliza.
Çünkü senin böyle durumlarda ne
Kwa sababu najua unaweza kufanya kitu chochote ukiwa katika hali hii.
sence?
Çünkü pilot asar.
Amesema kwa sababu pilot anaweza kunyonga, pilot anaweza kumkata mtu vipande vipande, pilot anaweza kumvuruga mtu.
Pilotun tek yapabildiği bu değil mi?
Kwa hiyo ni hivyo tu.
De bu.
Yaani ndani ya macho yako. Hebu angalia.
Benim yok çünkü değil mi?
Mimi sina moyo eh.
Kalbi yok.
Sina moyo kabisa.
Ya sana kalbin vermiş bu adam.
Mtu ambaye amekupa moyo wake unasije kumuulizia mimi.
Sen yalan söylediğini
Baada ya kuniuliza mimi kama niko sawa, unamuuliza mwingine kwamba kama hajaumizwa.
yarını kadın
Wewe ni mwanamke ambaye nataka nikuoe.
yerine o adam için endişeleniyor.
Nijibu. Inatakiwa uwe na wasiwasi na mimi, una wasiwasi na mtu mwingine kweli?
Yazık be.
Aisee, inatia huruma sana.
Yazık.
Huruma kweli kweli.
Yapma bunu.
Akamwambia sikiliza, sitaki ufanye hivyo.
Yapma.
Yapmayayım ya.
Nini ambacho sijafanya? Nini sifanye hiko?
Yapmayayım ben. Ya
Na kwa nini sifanye? Nijibu basi.
sen sakladın benden.
Kwa nini ulinificha?
Çünkü senin böyle duracağın belli olmuyor.
Kwa sababu kwenye hali kama hiyo najua unaweza kufanya chochote kile.
Zarar vermenden kork.
Nilikuwa naogopa.
Vermemden korktun ha?
Kwa ulikuwa unaogopa kwamba ningemuumiza,
Zarar vermemden.
kwamba ningempiga.
Pilot.
Pilot, kwa nini unashindwa kuniambia?
Neyi anlatamıyorum sana? Allah aşkına ben sana neyi anlatamıyorum?
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu
Kadar çok sevdiğimi. Niye?
naelezea jinsi gani ninavyokupenda.
Benim canımdan çok sevdiğim ya
Hakuna kupenda zaidi ya maisha yangu ambavyo najipenda.
söyleyecek.
Lakini bado unaniongopea.
Ben de delirmeyeceğim öyle mi?
Yaani bado unanidanganya. Tulikubaliana kwamba hakutakuwa na uongo kati yetu tena.
Doğru şeyler yapalım.
Hilo somo ulinipa wewe.
Sana gelince
Lakini wewe unafanya nini sasa? Ha?
mübah mı Duygu?
Niambie Miss Dog.
Çok kırıcı oluyor.
Our pilot, usiongee maneno makali hivyo mbele yangu.
Dayamazsın.
Huwezi kunilaumu kiasi hiko.
Tamam tabii.
Kwa hiyo mimi ni nani mpaka nisikulaumu?
Kimim ki? Ben etten kemik.
Mimi sina damu na nyama, si ndio?
Sadece senin canın var. Tamam tabii. Ben kimim ki? Ben etten kemikten değilim ki. Ben insan değilim ki.
Kwa hiyo mimi siwezi kukulaumu wewe, si ndio eh?
Sadece senin canın var.
Mimi sina nafsi.
O zibidiyi bile benden çok düşünüyorsun.
Amesema mimi muda mwingine na wasiwasi kuliko hata ambavyo unakuwa na wasiwasi.
Ben
Huwa naogopa. Kwa hiyo ulikuwa unahofia kwamba nitamua eh?
Seni
Akamwambia sio kwamba na wasiwasi na yeye, na wasiwasi na wewe.
ama ne yapmayacak hassasiyet.
Kwa sababu nakufahamu.
Kır, dök, sinirlen.
Kwa sababu umezoea kupiga, kuharibu, mjeuri.
Davran.
kaba saba davranıyorum.
Mjeuri eh?
Kaba saba.
Mimi huyo.
Ya alemin herifin gözümün önünde gözlerinin içine baka baka yürüyeceğim.
Mjeuri, fedhuli. Kwa hiyo mambo yote yako kwangu mimi. Hebu angalia kwenye macho yangu. Hebu angalia macho yangu na ujaribu kutabasamu.
Ben yürüyeceğim öyle mi?
Hivi ni mtu ambaye nipo hivyo?
Lan ben.
Kwa hiyo mimi ni mpuuzi. Mimi ni mpumbavu.
Yok artık.
Akaambia huu ni mwisho pilot.
Yuh.
Huu ni mwisho.
Söylersin ya.
Unawezaje kuzungumza maneno hayo?
Git kendine güvendiğim
Nenda kamtafute mwanamke ambaye unamwamini kama mimi uniamini. Nenda, achana mimi. Duygu ameamua basi mambo yasiwe mambo. Kama uniamini, kamtafute huyo ambaye unamwamini. Kinachomsumbua pilot ni wivu. Sevda karudi nyumbani analia. Chozi linamtoka kwikwi kweli kweli. Sevda, nini kimetokea tena?
Sevda. Sevda ne oldu anneciğim?
Hebu niambie, niambie mamangu. Shida nini? Ambia mama, nimemwona Ali akiwa na ex-wife wake
Gözümün
Ay.
na anamuonea wivu.
Beni.
Kwambie mwanangu jamani, binti yangu.
düştü.
Nimejaribu kumuonyesha kwamba kama vibaya anampenda hivi.
Canım çok iyi.
Naumia mama, naumia sana.
Ha, bu aşk yakıyor.
Oh binti yangu jamani.
Hala da yakmaya annem.
Najua unaumia eh? Pole.
Ali yıllardır kaybettiği çocuğu
Lakini Ali anampenda mwanae, hawezi akamwacha.
koydu. Bakabilir mi anne?
Lazima awe na mwanae.
Tabii ki de bırak.
Mimi sijakataa mama, awe na mwanae sawa, lakini sio yule mwanamke.
Ben istemem ki.
Da çocuğuyla
Akaambia na yule mwanamke sasa anamtumia mtoto kama nafasi ya kurudi.
anladın mı? O kadın Ali.
Atafanya kila njia hawezi kukuacha wewe na Ali.
Sen onlarla başa çıkamazsın anneciğim.
Basi pole.
Çok seviyor.
Anaambia Ali ananipenda sana.
Beni çok seviyor. Benden
Ananipenda sana, hawezi kuniacha. Akamwambia Diogo, hawezi kumwacha mtoto wake pia.
Da ayrılmaz.
Umesikia mwanangu?
İşler değişir.
Hawezi kumwacha mtoto wake.
O kadın da her aranıza girmeye çalışacak.
Achana naye tu wewe.
Sizin aranızı bozmaya çalışacak.
Atafanya kila njia mpaka aweze kuharibu mahusiano yenu.
Annem be. Mutlu var.
Jamani mwanangu, binti yangu,
Önünde kocaman bir gelecek.
achana uishi maisha ya furaha basi.
Unutulur be kızım. Aşkı unutulur.
Ha? Kila siku utakuwa mtu wa kulia hivyo. Nasema mimi siwezi kumsahau Ali.
Ben Ali'yi unutamam.
Siwezi kumsahau Ali mimi. Hata yeye hawezi kunisahau pia.
Sen öyle san. Sen ne yiyorsun?
Hiyo inaonekana kwako, lakini kwa Ali
Ne haberi? Bizim ekmek paramız bile yok. Haberi var mı? Hadi sen anneni kardeşini karşına aldın.
Uygar'dan kalan parayı da elinin
Canım çok yanıyor.
Anamwambia mama, mimi naumia sana.
başından beri senin canını yakıyor. Hala da yakmaya devam ediyor be annem. Ali
Amekuwa utakuwa unateseka hivi siku zote.
kavuştu. Onun yerine şimdi onu
Ali anakutana na mtoto wake na hawezi kumwacha.
Tabii ki de
Anaambia ndio, najua hawezi kumwacha.
bırakmasını istemem ki.
Na mimi sitaki aweze kumwacha mwanae.
çocuğuyla bir aile.
Anaambia basi mke wake anatumia nafasi, anamtumia mtoto ili aweze kurudi kwa mume wake.
Ali'yi evladı. O kadın Ali'yi sana bırakmaz.
Hawezi kuwaacha nyie na Ali muwe salama, na huwezi kuvumilia hili.
Başa çıkamazsın anne.
Ali beni çok seviyor.
Anamwambia Ali ananipenda sana, ananipenda sana, hawezi kuniacha.
Beni çok seviyor. Benden
Ali ayrılmaz.
Anamwambia binti yangu, Ali hawezi kumwacha mwanae pia.
Konuşur. Ama zamanla işler değişir. Evladı ağır basar.
Huwa nakwambia kila wakati mambo huwa yanabadilika.
Gelip aranıza girmeye çalışacak. Sizin aranıza
Mwanamke atatumia nafasi hiyo hiyo kuweza kurudi kwa Ali, atatumia nafasi hiyo hiyo kuharibu mapenzi yenu.
ya değer. Mutlu bir erken ha.
Sawa binti yangu,
Kocaman bir gelecek var. Her şey unutulur.
una future kubwa sana mbeleni.
Unutulur.
Mapenzi yasikupelekeshe hivi. Anaambia siwezi kumsahau Ali mama, siwezi kumsahau Ali, hata yeye hawezi kunisahau pia.
Ali de benim
Sen ne yiyorsun?
Hii inaonekana kwako, lakini kwa Ali je, anashindwa kula na kunywa kama ambavyo uko wewe?
Bizim haberi var mı? Sen anneni kardeşini karşına al.
Sisi tunakosa hata mkate hapo, nalijua hilo.
Kalan
Umeshindwa kuchukua hela za ugali kwa sababu ya kumwahidi Ali.
Ali ne yaptı?
Kwa hiyo nini ambacho kimetokea sasa?
Eski karısını kolluyor.
Sasa hivi anamlinda mke wake na familia yake.
Diyor ki kız
Vipi kuhusu wewe sasa?
kanmaz. Ben sen arada kalacaksın diye üzülüyorum. Sen üzüleceksin diye üzülüyorum ben anneciğim benim.
Mimi ninahuzunika kwa sababu wewe unahuzunika pia binti yangu.
çalışsa.
Kama mama, tafadhali naomba unielewe.
Ben Ali'yi bir başkasıyla paylaşmıyorum.
Siwezi kushare penzi langu na Ali kwa mtu mwingine yeyote yule. Nahitaji Ali awe wa kwangu tu, awe na mimi tu.
Çok yanıyor.
Nafsi yangu inauma mama, naumia sana.
Çok yanıyor.
Basi ikiwa ni usiku, tunamwona Mr. Kutbey akiwa anaelekea kwa Nedim kumpelekea zile taarifa ambazo amesimamisha gari jana.
Durdur arabayı Can.
Efendim?
Durdur.
Kwa nini simamisha gari? Basi gari lisimamishwa.
Hayır.
Amesema siwezi kumpelekea.
Bunu yapamam.
Siwezi kumpelekea, geuza gari.
İhanet dedim.
Yaani kuisaliti kampuni hapana.
Ya
Ya Zeynep?
Na vipi kuhusu Zeynep?
Manyağın tehdidini unut.
Umekumbuka kama amekutishia kuhusu Zeynep? Amesema najua.
bir manyaktan kork.
Nitamlinda Zeynep. Nitamlinda kutoka kwake.
Sen dön.
Geuza gari, geuza gari turudi. Basi jamaa anageuza gari Mr. Jan. Lakini wakati anageuza gari huku Nedim anaseti mitambo yake sawa. Gari tayari alisha icontrol kwa kila kitu, maana haiwezi kwenda popote pale. Mara ghafla gari haiwezi kusense kitu chochote kile.
Oldu Can.
Ingiza gia wapi, bonyeza breki wapi, zungusha kila kitu, yani haifanyi kazi.
Araba neden dur?
Alafu vioo vinafungwa, milango inalokiwa, alafu gari inaanza kuendeshwa. Jamaa ana control gari, yani kama anacheza game zile.
Diyor.
Kama nini? Anasema mashine haifanyi kazi na inafanya kazi yenyewe.
Kontrolü
Inawezekanaje Jan?
Evet bakın.
Jaribu bwana. Kama nini, si unaona?
Bilmiyorum.
Yani kila kitu kinajizungusha chenyewe. Jamaa wa control anawaleta kule ambako yeye yupo. So nataka wageuze. Basi hapa hakuna kugeuza, lazima mje.
yaptı bunu.
Mje sehemu ambayo mimi nipo. Na hicho ndicho ambacho ninachohitaji.
Ya. Evet o yaptı.
Anaambia huyu ndo ambaye anaicontrol gari. Hebu jaribu kufungua milango.
Ya.
Milango yote amefunga.
Arabanın kontrolünü ele geçirdi manyak. Allah.
Ameitoa gari katika manyo.
Girer yapacaksın.
Kwa hiyo yeye ndo ambaye anaiendesha.
Yaramıyor ki.
Hakuna kitu ambacho kinafanya kazi hapa Mr. Kutbey. Jamaa anacheka kweli kweli, wenyewe wajinga.
Vermeyin. Adamlara mesaj.
Amesema andika message kwa watu.
Birileri buluşma yerine gitsin.
Wapigie simu watu waje.
Alo.
Akamwambia hello, akamwambia Mr. Kut,
Yıllar seni çok değişti.
naona bado hujabadilika.
Eskiden randevularına çok sadıktın.
Ulikuwa mtu mwema sana wewe.
Geçtiğimiz bana geleceğin doğru gidiyorsun.
Inakuwaje leo hii unajaribu kubadilisha direction? Nimekwambia uje huku, wewe unageuza, unakuja wapi?
Yolunu
Kwa hiyo mlichanganya barabara ama?
seni doğru yola getiriyorum.
Kwa hiyo sasa hivi mtakuja sehemu ambayo mimi nataka.
Geçtiğimiz dakikada burada olacaksın.
Nawaahidi mtafika hapa muda si mrefu.
Bu bilgileri sana ver.
Amesema kuona nileta kwa kinguvu, siwezi kukupa hizi taarifa.
Boşuna bak söylediğini ciddiye al.
Anamwambia usizungumze sana, ngoja kwanza tufike, alafu utajua kama utanipa ama unipi.
Hem bir düşün. Ha?
Na vipi kuhusu Zeynep? Hilo tutazungumza baadaye. Jani ametuma message kwa watu wao waweze kuwafuatilia. Sasa sidhani kama watawakuta.
Hastanelerin hiçbirinde bir şey bulamadık. Acaba yarın
Amesema labda tujaribu hospitali zingine kesho.
neler mi bak?
Unajua tumezunguka lakini tumeshindwa kupata.
Bakarız bak.
Basi mara wanakuta kuna gari zinakuja zinapaki mbele yao na kuna watu wanashuka.
Ne oluyor lan? Kimsiniz siz?
Asmani wakina nani lakini?
İstiyorsunuz?
Huku gari inazidi kuendeshwa, inapelekwa kwa Nedim. Inaingizwa mpaka ndani kule ambako yuko yeye. Yaani utake usitake, utaingia tu. Hawana namna, ilibidi watulie kwa sababu milango yote imepigwa lock. Na kweli mpaka alipo yeye gari hiyo inaingia. Jamaa anacheka kweli kweli yani. Anaona amewaweza. Yaani Mr. Kutbe na ujanja wake wote anapelekeshwa na huyu jamaa ile mbaya. Basi alipoona hapa inafaa, aliisimamisha. Akawashushia vioo japo wapate hewa.
Süre doldu.
Akaambia muda muafaka mmefika, hamjachelewa sana.
Ya çocukken ben böyle uzaktan kumandalı arabayı
Unajua wakati nipo mtoto nilikuwa na pesa kuendesha gari kwa kutumia radio.
olunca
Lakini leo nimepata uzoefu, nimeendesha gari wakiwa watu wawili ndani.
trafik.
Yaani ningefanya makosa tu, wote wawili mngekufa. Lakini nashukuru mmefika salama. Aliwafungulia milango pia.
Hadi senize.
Basi tokeni nje.
Tamam sizi buraya kadar getirdim.
Unajua teknolojia haijakuwa kubwa sana, siwezi kuwa control kuwatoa nje.
Kontrol edeceğim.
Yaani mimi nimeishia hapo. Ningeweza kuwa control kuwatoa hapo ningewatoa, lakini hapo siwezi.
Hadi.
Hapo inabidi mtoke wenyewe. Haya njoeni. Mr. Kutbey anatakiwa atoe taarifa. Ni hizo ambazo ziko kwenye briefcase ndogo hiyo.
Emanetimi alabilir miyim?
Okay, nipe. Amesema siwezi kukupa.
Alamaz.
Sitakupa, nimekwambia.
Benim şu an canım.
Unajua sijisikii kukuua sasa hivi.
Ben daha çok arama basmak.
Lakini kwa sababu umetaka, mimi nitaka nikukumbatie, nikukaribishe vizuri, lakini kwa sababu nataka nikuue, nitakuua.
Beni kendinizi öldürtmeye.
Umenilazimisha nifanye hivyo. Basi jamaa akiwa tayari kupiga risasi, mara kuna gari inaingia. Anapiga Jani, anakinga. Risasi inampata Jani baada ya Mr. Kutbey. Akamwambia msaidieni Jan. Risasi zinapigwa kweli kweli. Watu wa Kutbey wameweza kufika. Wakati anaondoka anapigwa risasi na Mr. Kutbey, risasi ya mgongo ile. Sasa sijui imefika wapi. Jani anajaribu jaribu, wakati na kashapigwa risasi sehemu mbaya sana. Mr. Kutbey anafanikiwa kuingia kwenye ile gari nyingine ambayo amekuja nayo vijana wake, na anaitoa kinyume nyume, maana angekuwa hiyo ongeza kuicontrol tena.
Bu yaptığına çok pişman.
Anaambia utajuta kwa ile ambalo umefanya, utajuta nakwambia. Basi Mr. Kutbey, kumbuka ameshapigwa risasi. Anafanikiwa kuondoka. Na Jan tunamwona anakata moto. Jamani hatari kwa kweli. Mr. Kutbey hali yake naye sio nzuri.
Kaçamayacağını bile.
Anamwambia huwezi kutoroka, huwezi kuepuka na hili. Lazima nikukamate Mr. Kutbey. Hicho Jamani, moto mwingine ese. Ali atauweza kweli umoto? Basi alibakia mmoja anammalizia na anatoka. Wale watu wote ambao walikuja kumsaidia Mr. Kutbey wameangamizwa na mwamba. Hii mashine bwana. Basi tunarudi nyumbani kwa Ali. Mlango ulikuwa unagongwa na Ali alikuwa anamaliza kuswali.
Tamam Hüdayi.
Anataka kwenda, naambia hapana Yudavad, we baki. Mimi nitaenda kumwangalia ni nani. Basi anafungua mlango, anamkuta Mr. Kutbey akiwa anavuja damu. Hali yake ni mbaya kweli kweli.
Sana kim yaptı?
Anambia nini tatizo Mr. Kutbey? Anaambia ni maniac ndo ambaye amefanya. Nedim mwenda wazimu kichawi. Akamwambia Ali, lifiche lile gari. Lifiche gari lile. Akiliona anaweza akaja hapa pia. Ambia vizuri. Basi huku Zeynep ametekwa, lakini hayuko peke yake, ametekwa na Sinan.
Kurt Bey.
Mr. Kutbey, nini kinaendelea lakini?
Neler oluyor Kurt? Böyle olmaz. Hastaneye gitmemiz lazım.
Inatakiwa tuende hospitalini hapa hatuwezi kukutibia. Anaambia Ali.
Çantadaki
Akamwambia Jan,
hard disk
hii ni muhimu sana.
önemli.
Hii briefcase ni muhimu.
Tüm teşkilatın bilgileri.
Future yote, mambo yote ya kampuni yapo humu. Yaani kila kitu kiko humu, siri zote.
Ver.
Naomba unipe ahadi kwamba utailinda hii.
Koruyun.
Niahidi. Niahidi kwamba utailinda. Kama Mr. Kut, akamwambia niahidi.
Manyaklar.
Niahidi Ali.
Koruyacaksın onları.
Tamam Kurt Bey. Tamam.
Kama Mr. Kutbey,
Söz veriyorum.
ninakuahidi.
Sen kendini yorma.
Zeynep
Akamwambia Zeynep, namkabidhi kwako.
emanet.
Kurt Bey.
Mr. Kutbey, usijisumbue.
Yorma kendini. Olmayacak Kurt.
Hakuna kitu ambacho kitatokea.
Sen kızına gideceksin.
Utaokolewa.
Onun yanına.
Utaenda kwa binti yako. Sawa? Akaambia hapana.
Ben
Mimi kwa hali hii siwezi kuokolewa.
kurtulamayacağım.
Kurt Bey.
Siwezi kupona.
Kendini yorma.
Mr. Kutbey.
Kendini yorma.
Mr. Kutbey, usio hivyo. Akaambia naomba uniahidi Ali.
Tamam.
Akaambia sawa, nakuahidi.
Söz.
Nakuahidi.
Sana söylemem
Kuna kitu cha muhimu ambacho nataka nikwambie.
önemli bir şey var.
Kuna jambo la msingi nataka nikwambie kuhusu Zeynep.
Zeynep
Binti yangu
benim
yeye
kızım.
lakini Israel tayari alishafika maeneo ya kifuani. Maana tunasema roho inaanza kutolewa miguuni, inapanda mdogo mdogo. Anashindwa kuzungumza na Mr. Kutbey. Tunasema asante kwa kushiriki, asante sana. Basi hii inatukamilishia sehemu ya 260B. Hii sauti ya the Baba la Baba, the Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself. Tukutane katika sehemu ya 261 kuweza kujua maisha yanaendaje. Je, Mr. Jan amefariki ama la? Lakini kuna kigongo kipya kinaitwa Love and Revenge, bila kusahau Mayura Kisura. Zote ziko tayari, jipatie nakala yako.